أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلنا من الذين يسمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وجسدا على البلاء صابرا. اللهم يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين أجمعين، أما بعد. Sifa za ukamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamshukuru Allah kwa neema zake ambazo ametujalia kuwa nazo kwa siku ya leo, na kadhalika tunazishukuru neema ambazo Allah katujalia kuwa nazo kwa siku ya jana, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutupa nguvu na moyo kwa daima tunamshukuru katika neema ambazo anazotujalia kuzipata usiku na mchana. Allahumma amin. Naam, ndugu zangu Waislamu, kwanza ninazitoa shukurani kwa mara nyingine kwa ndugu zangu wasikilizaji wa halaka hii ya Fiqh Sunna katika kitabu cha Sayyid Sabiq. Bado katika darasa letu tunaendelea na ukurasa wa 167 insha Allah kwa siku ya leo, na kama jinsi ninavyosema kila siku bado tu katika mlango wa sala na bado tunaelekezana katika vipengele 24 ya mlango wa swala, kwa sababu tulizungumzia kwamba yani na chanzo ilikuwa ni mada ilikuwa ni fadhila za mtu kuswalia msikitini au ubora wa mtu kuswalia msikitini, na tulikuwa tumezungumzia kwamba swala hiyo yenyewe ina vipengele, na alhamdulillah katika wale ambao waliofanikisha kuwa na muda na kutufuata, alhamdulillah tuliweza kusherehesha baadhi ya maswala, na kwa leo insha Allah tumeangukia katika pointi ambayo tulikuwa tumegusia nayo ilikuwa ni pointi ya 11, yani ambayo ni al-ahaqu bil imama, mtu ambaye al-ahaqu bil imama, mtu ambaye anaye haki ya kuswalisha kulikoni wengine, yani mtu ambaye anapewa kabisa kipaumbele ili aweze kuwa imamu kabla ya wengine. Na tukawa tumegusia kwamba yani moja kwa moja kwanza kutokana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, na naamini wakati nilipokuwa nikizungumzia pointi hizi nilizungumzia ni pointi nne. Ya kwanza nimesema mtu ambaye anastahiki kabisa nambari moja kuwa imamu kabla ya yoyote yule ni mtu ambaye aliyesoma kitabu cha Allah zaidi ya mwingine au aliyehifadhi zaidi ya mwingine. Na moja kwa moja tukasema ya kwamba ikiwa labda kuna wengine pia mashaallah na kahifadhi kitabu cha Allah, basi anayepasishwa baada ya hapo, ndugu zangu Waislamu, haya maswala yawekeni vizuri na mnayajua, kwa sababu yanasaidia sana ili watu wasije kujikuta wanaswalishwa na mtu ambaye katika dini hana ujuzi, alafu huenda hata swala zao zinabaki mashakani. Moja kwa moja nimezungumzia kwamba mtu wa kwanza ambaye anastahiki kuswalisha awe ni mtu aliyehifadhi kitabu cha Allah zaidi ya wengine. Jambo la pili, awe ni mtu ambaye pia kadhalika tukasema kama ikiwa kama kuna wawili wamehifadhi Qur'ani, basi anatizamwa yule ambaye ana ujuzi zaidi wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kama watu wawili hawa wanalingana katika kuhifadhi Qur'ani na katika ujuzi wa sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi tukazungumzia kwamba anayepasishwa ni yule aliyetangulia kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Na mimi nikazungumzia nikasema kwamba hilo jambo kwa hapa Kanada labda au kwa hapa siku zetu za leo labda halipo, lakini kama yule ambaye labda ametangulia kwenda katika kuitembelea nyumba ya Allah au ametangulia kwenda Maka au katika na Madina, yani labda naweza nikasema kwamba haya ni kwangu, ni ya kwangu ndugu zangu Waislamu, ili myatambue myajue tu. Mimi ninaona ya kwamba mithali ili la fal aqdamu hijratan la tatu, ikiwa kwamba wote wamehifadhi Qur'an na wote wana ujuzi wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na mwalimu akatwambia fal aqdamu hijratan, basi anapasishwa yule ambaye aliyehama kutoka Maka kwenda Madina kabla mwenzake, na tendo hilo katika siku zetu labda hamna. Kwa hiyo moja kwa moja Tunaweza tukasema kama kuna mtu ambaye labda amejaliwa kwenda Maka kutembelea nyumba ya Allah, yani katika siku zetu, maana kuna watu wawili wamehifadhi Qur'an wote mashaallah, alafu wote katika ujuzi wa sunna wanajua, alafu tukakuta umoja ameshatembelea nyumba ya Allah Maka pale ameenda, Madina ameenda, huyo labda upande wangu ndugu zangu Islam, msachukue haya kwamba ni katika kitabu, ila haya ni ambayo ninaona kwamba ni bora yule ambaye ameshajaaliwa kuhiji nyumba ya Allah tabarak wa taala ndiye apewe nafasi kulikoni yule ambaye hajajaliwa. Kwa hiyo katika hiyo maana yani. Na ama la mwisho kabisa tukasema kwamba fa instau, wakilingana wote, yani wote wamehifadhi Qur'ani, wote wana ujuzi wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wote labda walishafika Maka au walishafika Madina, basi moja kwa moja mwalimu akatwambia fal akbaru sinnan, tunatizama miaka sasa, yule ambaye ni mkubwa kulikoni mdogo, yule ambaye ndio anakuwa imamu, alafu yule mdogo anakuwa maamuma. Yani Allahumma illa kama yule ambaye ni mkubwa atamwachia yule mdogo labda aweze kuswalisha. Na hapa ndugu zangu Waislamu, nilitaka niweke wazi baadhi ya mambo ambayo huenda unaweza kuwa unayasikia katika watu, lakini usishangae. Baadhi ya wanavyuoni hawakusimamia tu kwamba awe ni mjuzi wa sunna za Allah, awe ni mjuzi wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ametangulia kuhama kutoka Maka kwenda Madina, au tuseme mfano hata kama ameshahiji nyumba ya Allah tabaraka wa taala, na kama wote watalingana, basi kwa hiyo moja kwa moja yule ambaye ni mkubwa zaidi ndiye ambaye kimiaka yani atangulie kuweza kuswalisha watu. Na hapa kuna baadhi walisema, sikiliza haya mambo muhimu sana, na baadhi wanavyuoni pia wakajaza wakasema, na katika hawa wawili kama wako wote sawa katika yote manne, sawa eh? Kwa hiyo tunatizama aliyeoa ni nani na aliyesibatiri ni nani, tukoje? Kama yule ambaye ameshaoa tayari yuko na mke, basi huyo ndiye ambaye anapasishwa kulikoni yule ambaye ni silibateri. Naam, ndio kahifadhi Qur'ani, naam ndio ana ujuzi wa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam ndio labda ameshaenda Maka, naam ndio anamzidia miaka, lakini baadhi wanavyuoni wakasema kwamba pia kama ameshaoa anapewa nafasi kadhalika ya kuweza kusalisha kuliko yule ambaye bado akingaliki single. Moja kwa moja hata baadhi wanavyuoni wakasema ya kwamba ikiwezekana atizamwe yule ambaye ni mpole, mshono haji yani yule ambaye ni mpole zaidi, yani upole hapa tunazungumzia labda yani watu wanampenda sana zaidi kuliko yule mwingine. Sababu Mtume akatuambia amelaaniwa mtu mwenye kuswalisha watu hali ya kuwa wanamchukia. Yaani uoki ukiingia nafasi hata kama uko shekhe ndio, lakini hauwezi ukaenda kusalisha moja kwa moja mpaka waombe ruhusa watu wa kuikaa ile sehemu. Unaweza kwa mfano pale unaishi mfano Bwiza, unaenda Buyenzi. Hata kama umehifadhi Qur'ani, si kusema kwa sababu umehifadhi Qur'ani umeingia Buyenzi kuna msikiti unasema bana mimi lazima nisalisha pale. Lazima kwanza watu wa pale mjini wafanye wakupe ruhusa. Eh bana, Sheikh tafadhali. Ndio unaingia. Lakini wewe hauwezi ukajipatia yani ruhusa nguvu nguvu, kwa sababu tayari ujuzi wa Qur'ani unao, sunna unazo, yani umeshafika Maka na labda miaka yako ukasema hapana, mimi tayari niko na nini, niko na permission, ukaingia ukaswalisha watu moja kwa moja. Hapana, lazima kwanza mtafute imamu muhusika ratibu wa pale, kama atakupatia nafasi, karibu shekhe wangu, ndio unaswalisha, kwa sababu ni makosa. Mtu akatwambia kwamba amelaaniwa mtu mwenye kuswalisha watu hali ya kuwa watu wanampenzi, na si vizuri yani. Kwa hiyo nilipendelea kujazia hilo ili pia iwe ni faida nyingine ambayo tunaweza tukapata. Na katika hadithi, ili mtu asijifikiria kwamba haya tunayozungumza labda ni maneno maneno, tusikie hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini katika hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Sa'id anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kanu thalathatun falyaummuhum ahaduhum wa ahaquhum bil imama aqra'uhum. Anatuambia mkiwa watatu, basi mkishakuwa watatu mmoja wenu awe imamu. Yani hamwezi mkawa mko sehemu kwa watatu alafu kila mmoja anasali kivyake. Mtume anatuambia, na sisi tunafahamu ya kwamba hata mkiwa wawili lazima mmoja awe imamu. Sawa, mtu anaswali peke yake kwa sababu yuko peke yake, lakini mkiwa wawili au mkiwa watatu, mtu anatuambia hapa, Mtume alizungumzia mkiwa watatu, lakini inajulikana pia kadhalika mkiwa wawili mmoja anakuwa ni imamu, mwingine anakuwa maamuma na kadhalika. Mtume akatuambia mkiwa watatu basi mtafuteni umoja awe imamu, Na mtu akatwambia wa ahaquhum bil imama, na mwenye kustahiki haki ya kusalisha aqra'uhum, ni msomaji mzuri kati yao, yani msomaji wa Qur'ani na ule mjuzi wa kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hiyo ni hadithi Mtume alizungumzia, isi mtu akajifikiria kwamba ni habari tunasema tu za wanavyuoni. Hapana, ni hadithi sahihi, ipo kabisa, nayo inapokelewa na Abu Sa'id. Mtume sallallahu alayhi wasallama anapasisha kabisa yule ambaye aliyekuwa na ujuzi wa maneno ya Allah au yule aliyekuwa na ujuzi na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hilo liwekeni, na popote pale mtakapokuwa mnakwenda, na kumbukeni ya kwamba kuna baadhi ya misikiti watu wanapigana kwa sababu ya hili jambo, watu wanashona kwa sababu ya hili jambo. Kwa hiyo subhanallah, usiitiki kuwa fasi imamu bila haujaomba ruhusa, na wala usiende kuswalisha watu kimabavu mabavu eti kwa sababu wewe ni mjuzi na wenye kubaki. Hapana, bora papite mtu ambaye hana ujuzi sana lakini anapendwa na wenye kuikaa katika kijiji. Na ama hadithi ya pili ni hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya ummu alqauma aqra'uhum likitabillah fa in kanu yani fi alqira'ati sawa fa'alamuhum bisunna fa in kanu fi sunnati sawa fa'aqdamuhum hijra fa in kanu fi alhijrati sawa fa'aqdamuhum sinna wala yu'minu ar-rajulu ولا يؤمن الرجل الرجل في سلطانه ولا يقعد في بيته على تكريمته إلا بإذنه. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakupatia mafunzo kama vitu tulivyozungumza vizuri sana. Jambo la kwanza, Mtume anatuambia awe na ujuzi wa kitabu cha Allah, huyo ndiye ambaye anapasishwa. Ikiwa kama kuna wawili wana ujuzi wa kitabu cha Allah, basi apasishwe yule ambaye ana ujuzi na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wote wawili ndugu hawa wana ujuzi wa kitabu cha Allah na wana ujuzi wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka tuambia basi atangulizwe yule ambaye aliyetangulia kuhama kuliko wengine. Na ikiwa wote wako sawa, mtu akatwambia basi atangulizwe yule ambaye anamzidia mwenzake miaka. Hapo unaona kama hata katika miaka jinsi mtu anataka kuonyesha kwamba wakati mtu ana miaka lazima aheshimiwe kadhalika. Sawa, yani mtu akuzidia hata umri miaka miwili mitatu, maana huyo ni mzee, lazima umpatie heshima zake. Na Mtume akazungumzia pointi kubwa sana ambayo nimezungumzia punde, akasema wala ya ummanna rajulu rajula fi sultanihi, hauruhusiwi kuingia msikitini ukaambia watu wanamtii sala, mimi ni imamu, yani naweza nikasalisha. Hapana, yani hata kama wewe ni imamu lazima kwanza uache wahitaji wakupatie ruksa, shekhe wetu tafadhali utusalishe, unapita. Mtume anatuambia wala asifanye hivyo mtu. Na kadhalika Mtume akamalizia yani hadithi hii na pointi ambayo mara nyingi sana nikasema kwamba yani huwa tuna tabia ya kuifanya ile jambo na pamoja kwa vizuri, na kama kuna mtu ana ada kulifanya basi aliache. Mtume anatuambia wala yaqudu fi baitihi ala takrimatihi illa biidhni, wala wewe hauwezi ukajipeleka peleka pasi haukupewa yani mwaliko. Tuko Islam yani wewe haukupewa invitation fasi, umepata habari tu juu ye wewe unajifunga funga luzima luzima unaenda eti nasikia kuna ulaji yani. Masuala kama haya si vizuri. Umeitwa, mashaallah, tafadhal tafadhal, sawa Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili ni jambo kabisa ametuonesha, pamoja ni karimu, ni mkarimu Mtume, lakini ametufunza katika kisa kizuri tena kitamu. Mtume aliitwa siku moja kwenye walima, Mtume akaenda. Sasa kuna sahaba mmoja akamuona Mtume akasema, la, acha nimprofitie Mtume nimuulize ulize baadhi ya maswala. Sasa akaona mfuata Mtume na Mtume anachanganya huko penye amealikwa. Sasa yule huko naenda anamuuliza Mtume, Mtume anamjibu, anamuuliza, anamjibia, anamjibia. Wakasikia fasi, akaona huyu jamaa mimi nitakuja kuingia huku na hata anifuata na yeye hana invitation. Akamsimamisha kwenye mlango akamwambia, sasa habari, sasa mimi na wewe safari yetu inaishia hapa. Yaani wewe mimi huku nimealikwa, wewe umenifuatafuata, hauna ruhusa kuingia hapa, mimi peke yangu nimeitwa. Lakini watu wa hii nyumba haikuruhusu kuingia, ahlan wa sahlan, lakini wewe hauna ruhusa ya kuingia. Basi yani bahati nzuri tu mwenye nyumba akawa ametoka, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na yule jamaa, akamwambia Mtume karibu karibu. Akamwambia ndio, mimi nakaribishwa kwa sababu nimeitwa. Huyu jamaa huyu hakumwita, lazima arudi nyuma. Kama mtamruhusu kuingia, unaona ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio Uislamu huyo yani. Yaani kila mtu kila siku nakuwa uko wazi yani. Kadhalika na katika maana nyingine yule mtu akasema, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, haiwezekani, huyu ni mgeni wako, mmekuja naye, yani itakuwa ni aibu kuona tumrudishe tena mgeni wako nje. Hapana, nyinyi wote mnakaribishwa na yeye pia anakaribishwa kwa heshima yako ya Rasulullah. Unaona?
Basi jamaa akawa ameprofesa kuingia. Sio zile hali za nyumbani tu unaona Waislamu unafuatana fuatana, unajua kuna ulaji, unaenda eti nakitika na ndizi mfukoni, eti unaenda kula ubwabwa. Yani masuala kama haya hauwezi ukafanya, ndugu zangu Waislamu. Ni masuala ambayo yanatufunza kama dini ina nidhamu na dini na utaratibu, na mtu lazima aheshimu utaratibu huyo inshallah. Naam. Kwa hiyo moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, hayo ni masuala ambayo tunazungumzia kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza tabia njema na anatufunza jinsi ya kuweza kuwa tunadili na hali ambazo zipo, yani kutokutizama ujuzi wako au elimu yako ya hadithi au kipaji gani umejaliwa, lazima ufuate protokoli ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweka. Naam. Na katika hadithi ya mwisho tu ndugu zangu Waislamu, ili tunajua ni hadithi inapokelewa na sahaba mkubwa sana, superstar wetu, naye ni Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu lake. Anatuambia an nabii sallallahu alayhi wasallam qala la yahillu lirajulin yu'minu billahi wal yawmil akhir an ya'umma qauman illa biiznihim, yani haiwezekani kwa Muislam ambaye anamwamini Allah tabarak wa taala, yani na anaamini siku ya mwisho, awe imamu wa watu hali ya kuwa hakuomba ruhusa. Lazima uombe ruhusa. Yani na hapo tunarudi katika pointi ili mtu asiwazi kwamba tunazungumzia habari za nje. Hapana, haya ni maelekezo ya nani? Ya mwalimu wetu, kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatwambia wala yakhussu nafsahu bid'awatin dunahum fa in fa'ala faqad khanahum. Yani au mfano na jambo lingine mtume akazungumzia hapa, anasema yani mfano Waislamu wote wamealikwa fasi, alafu yule shekhe ndio akapewa invitation, akamwambia bana, nyinyi hamna shida ya kwenda, acha mimi mwenyewe ni nende tu, ya nitawapresentia. Hapana. Yani na mara nyingi sana kuna wakati subhanallah sio inaweza katokea, yani mtu yeye mwenyewe ndio anaenda bila kuwafahamisha Waislamu, wakati ambapo invitation ilikuwa ya watu wote. Kwa hiyo mizali invitation ya watu wote, wewe kama imamu lazima unafahamisha watu. Kama haikuwa ya watu wote, hapo hauna budi isipokuwa kuwapatia habari wale ambao umeambiwa wafikishie habari, au kama ni wewe mwenyewe bidhati unakwenda mwenyewe peke yako. Na lengo la haya yote ndugu zangu Waislamu, ili usije ukafanya khiana au ukaharibishia watu mahesabu yao. Kwa hiyo katika hilo naamini ndugu yangu Muislamu umejua kabisa sawasawa mwenye kustahiki kuwa imamu. Hapa tunazungumzia sasa jambo lingine linataka kufanana la 12, jambo la 12. Hilo nilikuwa nazungumzia lilikuwa la 11. Jambo la 12 linasema man tasihhu imamatuhu, watu ambao uimamu wao unaswihi. Uimamu wao unaswihi manake kama hawajatimiza hayo masharti hawezi kuwa maimamu. Yani kwa kutaka ndio ana mambo yote, lakini awe lazima yatimize pia ili swala iswihi na uimamu wake uwe sahihi. Mtu wa kwanza mwalimu anatuambia tasihu imamatu sabii almumayyiz, mtoto mdogo ha? Na huyu hapa hakuitwa mtoto, maana ni kijana. Kijana uimamu wake unaswihi, lakini kwa sharti awe na ujuzi na masuala ya tahara katika dini. Yani wanajua akienda kukojoa, mfano kwanza anakojoa anajistiri vizuri, sio anaenda kukojoa anasimama mikojo mikojo anarukia nguo yake, anaona kama ni kawaida. Au mfano anakojoa hajui kama inabidi ajitahirishe ajitawadhe. Yani mtoto huyu lazima au kijana huyu lazima awe na ujuzi na masuala ya fiqh ambayo tumeyasoma mwanzoni kama mnakumbuka, tahara yani, sawa eh? Ndio tunakwambia asabiyu almumayyaz, ambaye yuko na uwezo huyo anaweza kusalisha. Chukulia mfano yani katika watoto tuko nao, chukulia mfano kama mtoto Abdurrahman, sawa eh? Katika kama sisi tutamwamini mtoto miaka 11, 12, 13, tutamwamini kwamba masha Allah, kwa sababu anaweza kuwa ni mtoto mdogo lakini ana ujuzi wa elimu ya dini na anajua mimi hapa lazima nijitahirishe hivi, lazima haya masharti kama atakamilika, mtoto wa miaka 11, 12 anaweza akalinga akaswalisha watu, sawa, kwa sababu anaingia katika hukumu ya aliye balighi na swala yake bila shaka sahihi. Pamoja na kuwa tulizungumzia kwamba ni bora sana zaidi mtoto kama huyu aswalishe katika swala za nawafil zile za sunna, kwa kuwa na uhakika ya kwamba zile hamna ubaya, lakini sala za faraidh asije akapitiwa au akasahau au akapuuzia au akawa mvivu kulifanya jambo hilo kutokana na umri wake, tukajikuta tunaswalishwa na mtoto, kumbe swala zetu zote hazikamiliki. Sawa Islam, kwa kutaka tukamilishe na tuwe na uhakika kwamba swala alhamdulillah ziko nafasi nzuri, lazima tuswalishwe na mtu ambaye aliyekuwa mzima.
Jambo lingine ambalo pia imamu akiwa nalo si kwamba ni tatizo na anaweza kuswalisha, pana. Mfano tukiwa na imamu ambaye ni kipofu. Kwa hiyo imamu kipofu ni sawa kiswalisha, wala hamna ubaya wote. Tuko Waislamu? Sio watu waseme kwa sababu ni kipofu eti hawezi kuswalisha. Na mnakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na waadhini wawili. Alikuwa na mwadhini wake wa kwanza ni Bilal ibn Rabah, tunamfahamu sote. Mwadhini wake wa pili alikuwa ni Abdullah ibn Ummi Maktum. Yani huyu sahaba alikuwa ni kipofu. Kama mnakumbuka wiki iliyopita ndio sahaba alimuuliza Mtume, je, nataka kuswalia nyumbani? Mtume akataka kumruhusu, baadaye akamkatalia. Akamwambia, si unasikia adhana? Akamwambia ndio nasikia adhana. Akamwambia fastajib au faajib, nidhamu unasikia adhana lazima uje msikitini kuswali. Kwa hiyo haruhusiwi kuswali nyumbani hata kama ni kipofu. Na alimwambia na matatizo na shida, yani mimi mpaka kufika msikitini sina kunipeleka, yani baridi, mvua nini. Lakini yeti Mtume sallallahu alaihi wasallama hakumruhusu kuswalia nyumbani, akamwambia midhali unasikia adhana lazima ufanye nini? Uhudhurie msikitini kuswali. Huyu sahaba Abdullah ibn Ummi Maktum ndiye ambaye alikuwa anawaswalisha Waislamu wakati Mtume yuko vitani. Na pale Madina Mtume na maswahaba, kwa sababu kila vitani ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka, khalifa wake Abu Bakar naye pia anakuwa hayupo, Umar ibn Khattab anakuwa hayupo, Uthman ibn Affan anakuwa hayupo, Ali ibn Abi Talib anakuwa hayupo. Hao ni wanne. Mtume kama hayupo wao ndio wanaongoza. Sasa mizali walikuwa hawapo, huyu kipofu Abdullah ibn Ummi Maktum yeye ndiye ambaye alikuwa anawaswalisha Waislamu Madina wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo vitani. Kwa hiyo hilo likumbuke inshallah. Kwa hiyo yani kipofu hana matatizo yoyote, mizali ana ujuzi wa kitabu cha Allah, usisahau zile zile nne muhimu sana Ana ujuzi wa kitabu cha Allah, tunaweza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alitangulia kuhama, na pia ana miaka zaidi ya mwingine. Haya mambo manne yanamruhusu pia hata kama ni kipofu. Kwa hiyo upofu wake hauziwii yeye kwa nini kuswalisha. Ama la tatu, walqaimu bilqa'id. Mfano alqaim bilqa'id, mfano ni wewe ni imamu, si kwamba lakini ni kilema wa miguu. Sawa, uko kilema wa miguu. Sasa haimaanishi kwa sababu ya ulemavu wako eti hauwezi kuswalisha wazima. Na ili ni jambo lile wazi sana katika dini, subhanallah. Unaona mara nyingi ukichunguza au vilema, kuna wakati wanabaguliwa, kuna kitu kinaitwa discrimination yani. Wanabaguliwa vilema hawa hawana mpango. Ndio unasikia hata nani huyo jamaa Hitler alikuwa anachukua vilema anafanya, anasema hao wanaleta tu zahma, wanaleta traffic duniani yani. Anasema hawana mpango duniani, hawa walikuja kufanya nini vilema duniani? No. Hapa tunaambiwa katika dini kilema shekhe anachukua hukumu ya mtu mzima. Mizali ana ujuzi wa nini? Wa kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kilema pia anaweza kasalisha wazima na watu wasimtie pembeni kwa sababu ya ulemavu wake yani. Kwa hiyo moja kwa moja, walqa'idu bilqa'im walmuftaridu bilmuntaqim bilmutanaffil. Na mfano wewe unaswalisha faridha, pakaja mtu lakini yeye tayari ameshaswali, sawa. Kwa hiyo yeye anaweza akakufuata wewe akaswali tena ile sala, akuja kuona. Nadhani tulizungumzia hii point, sawa eh? Mfano wewe unaswalisha swala ya dhuhuri, mimi nikaja naingia msikitini, mimi nishasali tayari, sawa eh? Naweza nikaswali tena swala ya pili, lakini ile ya pili inakuwa ni sunna, sio tena faridha, kwa sababu faridha tayari nimeshasali. Kwa hiyo na mtu mwenyewe, mfano mimi kuna swali sunna, panakuja mtu anataka kuswali dhuhuri, anaweza kanifuata wala hawezi? Anaweza kanifuata. Kwa hiyo mimi naswali sunna, naam ndio, lakini yeye anakuja ananifuata kwa nia ya kusali dhuhuri mfano. Haya yote huyu imamu ambaye anaswali sunna pia swala yake inaswihi, na swala yule aliyemfuata pia inafanya nini? Inaswihi, wala haina matatizo. Na pia mtu ambaye aliye tawadha, hiyo ni hali ya kawaida, panaweza pakaswali watu nyuma yake waliyefanya tayammum, wao hawakutawadha lakini wakamfuata yeye, walifanya tayammum. Tunafahamu tayammum, sio?
Na tushasoma. Sawa. Yametawadha, kwa hiyo imamu wake unasihi. Si mtu aje kukwambia bana, hapana bana, wewe midhali sisi wote tumetayamum na wewe imamu lazima ufanye nini? Utayamum? Hapana. Mimi midhali maji yapo, naweza nikatawadha, lakini nyinyi midhali mmetayamum, hamna ubaya, na nifuata mimi imamu wangu nasihi. Na amalia aksia, kama mfano imamu amekosa maji akatayamum, lakini wa maamuma wakawa wametawadha, maana yake upande mwingine sasa haimaanishi ya kwamba huyu imamu ambaye yuko anatuswalisha kwa sababu yeye amefanya tayamum, eti swala yake sisi imamu wake hauswihi wala imamu wake haufai, lazima atawaze, sababu sisi wa maamuma tumetawadha. Sio kama nipata ndugu Waislamu. Kwa hiyo unaweza kumfuata imamu ambaye ametayamum, uimamu wake unaswihi na wewe uko umetawadha kama kawaida, au ikawa contrary yani. Haya yote pia yanawezekana yani. Na kadhalika jambo ambalo sisi tunajua, wal musafir bil muqim, mfano msafiri anaweza kuwa imamu wala sio imamu. Msafiri anaweza kuwa ni imamu, wala uimamu wake au yani safari yake au yeye kuwa msafiri hauwezi ukaharibisha uimamu wake. Mfano mimi tumesafiri tumeenda Quebec. Tumefika Quebec, yani mimi mfano umenipasisha kuswalisha. Si kwa sababu mimi nimesafiri eti siwezi kuwa imamu yani. Naweza nikasalisha waikaaji wa ule mji wa Quebec mfano, na kadhalika inakuja tena au contraire yani. Na mwikaaji anaweza kakanishwa nani? Wasafiri. Kwa hiyo hamna ubaya wote. Na haya maswala tunayozungumzia yote yalipokelewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo swali linakuja hapa ni limoja. Mfano mko na imamu kilema, yeye anaswali anaikaa, sawa. Je, nyinyi wa maamuma mtaswali mnasimama au mtaswali mnaikaa?
Mtafanya zile zote, mtapata imama, lakini mtafanya mtasimama
Jazakallah khair. Na sasa tunamfuata imamu, hatujamfuata imamu sawa sawa. Imamu kaikaa.
kina naona
Na ndio imamu anauza, hamna ubaya wote. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kujazia tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliingia msikitini akaswali ameikaa. Unafahamu katika ugonjwa wake Mtume wakati alikuwa anaumwa alikuwa anaikaa saa moja moja anaswalisha watu. Sasa Mtume aliswalisha Waislamu ameikaa, wao wakasimama. Alafu alipoona wanasimama akaashiria wafanye nini? Waikae. Hey, kama imamu yuko anaswalisha ameikaa, na nyinyi pia mnaomba kufanya nini? Mnaomba kuikaa. Haiwezekani. Kama mtasema mnasimama, ina maana hamfuati imamu yani. Maana mnaenda contrary ya kisi imamu alivyo. Siko Islam. Sasa kuja swali katika masuala ya kuikaa pako dharura. Kuna yule ambaye anaikaa kwa sababu ni kilema tu, maana huyo maana ni dharura ipo kabisa. Na yule kuna yule mtu ambaye anaikaa kwa sababu amechoka. Huyo ambaye ni kilema maana ni imamu wetu miaka yake yote, mpaka unasema akasema kwamba mizali ni kilema na ni imamu wenu, ina maana kila akiswalisha anaikaa lazima kwenda mswali mnaikaa. Baadhi wakasema hapana, kwa sababu ni dharura ipo. Huyo akiikaa ina maana ni dharura imtokea na ni maumbile yake, yani ulemavu wake ndio vitu Mwenyezi Mungu ameumba hivyo, lazima sisi tuswali tumesimama kwa sababu ni nje ya uwezo wake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura kitabu mwalimu anatuambia Mtume aliswali ameikaa, maswahaba wakasimama, akawaashiria akamwambia ikaeni. Maana hakusema, lakini ni kama ishara anawaambia ikaeni, wakaikaa. Sikiliza, Mtume alipomaliza akawaambia nini? Mtume baada ya kumaliza swala akawatizama, akasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu amewekwa ili sisi tufanye tumfuate. Sasa akasema fa idha raka'a farka'u, akirukuu mnafanya narukuu na nini? Kisha Mtume akamwambia wa idha rafa'a farfa'u, akiinuka kutoka katika rukuu na nyinyi mnafanya nini? Mnainuka. Wa idha salla sajida, hapa ndio piko sehemu yake, nataka na hapa ufahamu vizuri. Ndio wa idha salla jalisan, na akiswali ameikaa, fasallu julusan waraahu, basi mswali hali ya kuwa mmeikaa nyuma yake. Mafunzo ya kwanza ya kwanza mafunzo wazi. Na yani tendo la Mtume kuambia masahaba waikae, kuashiria waikae, Ni dalili kwa wazi, imamu akirukuu akikaa na nyinyi mnafanya nini? Mnaikaa. Lakini kama kila siku tunasema kuna watu yani wanafahamu vingine vingine. Ila sisi tunaambiwa ni atakachofanya imamu chochote tufanye. Tufanye. Yani imamu tuko tunaswali dhuhuri, akikohoa wewe nikamwambia hey, mtoto ambia fanyeni jinsi imamu anafanya. Akikohoa na sisi tunakohoa kujuu. Itakuwa ni kelele, itakuwa ni fujo hizo. Nikamwambia hapana. Mwezi mkakohoa kwa sababu imamu kakohoa yani. Kwa sababu swala kukohoa ni nje ya uwezo wake yani. Sawa eh? Kwa hiyo moja kwa moja hapa ni kuweka wazi ili mtu asije na rai na fikra. Tumeambiwa ina maana sana imamu akijikuna na wote utaanza kujikuna yani. Na hapo itakuwa tunatoka katika swala tunaweka katika nini? Katika mchezo. Moja kwa moja tunafuata yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhadithia. Na jambo lingine ndugu zangu Waislamu, na hili ni muhimu sana, ni katika mimbabu sadaqat au min abwabi sadaqat, ni katika milango ya kutoa sadaka. Ni milango ya kutoa sadaka kivipi? Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hii hadithi inapokelewa na sahaba ambaye ni nani ya Rabbi, anaitwa Mihjan ibn al-Adra. Mihjan ibn al-Adra anasema ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa huwa fil masjid, niliingia msikitini na mtume yuko msikitini. Fahadartu salata, nikahudhuria sala. Fasalla walam asal, faqala li, mtume akaswali lakini mimi sikuswali. Yani ni kama mfano, sijui kama ukaingia msikitini, unaingia msikitini unakuta watu kuna swali lakini wewe unaikaa pembeni hauswali. Huyu jamaa anatuambia na yeye ilikuwa hali ni hivyo, aliingia msikitini. Alipoingia msikitini akamkuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko anawaswalisha Waislamu, lakini yeye hakuswali, akaikaa pembeni, maana akaikaa kando. Alipoikaa kando, masahaba wakaswali. Faqala li ala sallaita, ambia kwa nini hukuswali? Qultu ya Rasulullah inni qad sallaitu fi rahli thumma ataituka, akamwambia mimi nimeswali ni wakati niko njiani nakuja, maana kuna pasa alipita huko labda ni katika misikiti mingine akaswali. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallama njoo, akamwambia ndio maana sikuswali sababu nilikwisha swali. Mtume akamwambia idha jita fasalli ma'ahum waj'alha nafilatan, akamwambia hata siku nyingine usifanye hivyo tena, utakapoingia msikitini ukakuta watu wanaswali, basi na wewe tunafanya nini? Swali, hata kama umeshaswali. Hakika swala yako ya pili hiyo unuie kwamba ni sunna, kwa hiyo hamna ubaya wote, sawa eh? Na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama akatufunza hadithi nzuri sana inapokelewa na sahaba na Mtume samahani, Mtume kamuona Mtume ameona mtu anaswali peke yake, yaani mtu anaingia msikitini hakudiriki swala kwa sababu ameingia msikitini watu wamemaliza kuswali, kisha yule mtu akaanza kuswali peke yake, yaani yule sahaba akaanza kuswali peke yake. Kisha Mtume akatizama tizama sahaba akawauliza, akamwambia ala rajulun, je, hakuna mtu yatasaddaqu ala hadha fayusalli ma'ahu, anaweza akatoa sadaka akaswali naye? Ina maana hata kama ushaswali, yani tendo la kuswali na ule mtu ambaye amekawia au ameswali yuko na swali peke yake, tendo la kuswali naye ni kama wewe unasababisha kwanza inapata thawabu za mtu kuswali jamaa, alafu la pili wewe ni kama unakuwa umempa sadaka, yani kama sadaka unakuwa umetoa, yani mimbabi sadaka. Kwa hiyo kama mfano kwa msikitini labda hauna haraka ya kutoka, pameingia mtu anataka kuswali mfano dhuhuri na unaona ataswali peke yake, kama kuna soma Qur'ani au kuna vuta nyiradi zile tasbihati nini, unaweza ukafanya ukajitolea kuswali naye. Hiyo ukijitolea kuswali naye, ina maana kwanza moja umesababisha jamaa kupata thawabu za swala ya jamaa, na pia ni kama umetoa sadaka kumpa yule mtu, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa hilo. Kwa hiyo hayo masuala ambayo muhimu sana pia mtu awe anajua kadhalika. Naam. Naam. Na jambo lingine yani hapa, haya ni masuala ambayo mara nyingi sana inabidi ujiulize. Tutafikia inshallah kwa urefu, lakini naweka tu kidogo.
Wakati mtu anasafiri, mfano tumetoka hapa tumeenda Marekani. Wakati wewe umesafiri kutoka hapa kwenda Marekani, je, wewe kama msafiri umeingia nafasi, ni bora sana zaidi wewe uswalishe ama uwe imamu? Yani ni kipi unaona kile bora zaidi? Yani kuswalisha au uwe maamuma? Sikiliza, kwa sababu haya ni mambo ambayo mara nyingi sana huwa tunapitiwa. Mwalimu anatuambia idha salla almusafir, maana hii ni qaida fiqhiyya usuliyya, ihifadhi yani. Idha salla almusafir, mwenye kusafiri akiswali, khalfa almuqim, ukaswali nyuma ya mwikaaji. Yani sisi mfano tumesafiri Umarekani, sawa eh? Alafu imamu akawa ni mwikaji wa pale pale Marekani. Yule mwikaji ataswali rakaa ngapi? Ataswali rakaa nne, kama ni dhuhuri mfano. Ataswali rakaa nne. Kwa hiyo mimi mizali niko msafiri, nimeswali nyuma ya yule mtu ambaye ni mwikaaji wa ule mji, lazima niswali naye rakaa nne za kukamilika, pamoja na kuwa niko nini? Niko msafiri. Maana hii ni kaida nataka tuihifadhi, kwa sababu mara nyingi mtu afanya mistake, anafanya makosa bila kujua, kwa sababu wewe umesafiri pasi, yule mtu anaswali rakaa nne. Sasa wewe unataka uswali rakaa mbili, utaswali aje? Utabaki kwenye tahiyatu mpaka ateremke chini atoe salamu, njoo usome salamu alaykum na wewe, au akisimama wewe unakati? Haiwezekani. Mwalimu atuambia idha salla almusafiru khalfa almuqim ata salata arba'an walau adraka ma'ahu aqalla min rak'a, yani lazima wewe uswali rakaa nne, na kama utakuwa umechelewa moja lazima uikamilishe ziwe ngapi? Ziwe nne, kwa sababu umeswali nyuma ya mtu ambaye ameswalisha rakaa nne na yule mtu ni mkaaji wa pale. Nao na haya ni masuala ambayo Ibn Abbas aliyatatua kabisa, mpaka watu wakashangaa, kwambia ndiyo, mizali sisi ni wasafiri, tunaswali nyuma ya mtu mwenye kuikaa sehemu, lazima tukamilishe swala kwa sababu tunamfuata yule imamu. Lakini sasa ni wakati gani mimi ninaswali rakaa mbili mbili kama msafiri? Ni wakati mimi niko nini? Ya ima naswali na mtu ambaye pia na yeye ni msafiri, ndio imamu wangu, kwa sababu mizali yeye ni msafiri, tutaswali rakaa mbili mbili sote. Sasa ina adolescence yani. Au mimi nimeingia Umarekani, lakini Wamarekani kule wakanipa nafasi ya kuswalisha kama msafiri, na hapa wao lazima wajue mimi nitakaposwali nitaswali mbili au nne. Mimi nitaswali ni mbili hapa, na ndio maana mimi nitakapotoa salamu baada ya kuswali rakaa mbili katika swala ya dhuhuri, wao watafanya watasimama wakamilishe. Sasa maswala usiyasahau, kaida usulia fiqhiyya, yani mtu asisahau, kwa sababu mara nyingi sana kuisahau, maana mara nyingi mtu hayatendi yani. Wa fi lafzi annahu qala Musa ibn Salama inna idha kunna ma'akum sallaina arba'an wa idha raja'na sallaina rak'atayn faqala tilka sunnati Abi al-Qasim radiyallahu sallallahu alayhi wasallam. Yani hiyo ni sunna bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na huyu aliyepasisha hili ni Abdullah ibn Abbas kama tunavyofahamu sote, msomi mkubwa sana. Haya, tunaingia katika pointi ya 13 au kipengele cha 13. Watu ambao uimamu wao hauswihi, yani mtu ambaye uimamu wake hauswihi, yani wewe ni bora sana zaidi usiswalishi. Mwalimu anatuambia la tasihu imamati ma'dhurin, uimamu wa mtu aliyehudhuriwa hauswihi. Bimaana kuna watu ambao wana tatizo la mkojo, watu wao wapo. Kuna watu ambao wana matatizo ya mkojo, na kuna mtu ambaye tatizo la mkojo ni magonjwa, yani yeye from time to time huwa mikojo na jojota, ni ugonjwa nao. Na mtu kama huyu hawezi kumwambia eti afanye nini, asiswali. Kwa hiyo mtu kama huyu ameombwa kutofanya nini, kutokuswalisha au kutokuwa imamu, kwa sababu ana udhuru, ana matatizo ambayo yanaweza akasababisha sala za wengine wote kufanya nini, kuharibika. Yeye kasamehewa kufanya hivyo kwa sababu ni ugonjwa, na Allah atakubali swala yake peke yake, Lakini midhali unajua ili tatizo unalo, sio tena uende kuwa imamu ili uharibishe swala za wengine. Wewe umesamehewa, umepewa udhuru, na ndio, na Allah swala yako ataikubali kwa sababu ni hali ya kiupekee. Kwa hiyo hali ya kiupekee hauwezi ukaileta katika hali ya kijamii ili ukajikuta kwa imamu unasababisha matatizo baadaye. Naam. Na masuala kama hayo ni mengi tu. Kuna mtu ambaye kila mara anatokwa na upepo, hawezi akajibana, na aina fulani ya magonjwa pia. Mtu kama huyu hawezi kuswalisha watu. Yaani yeye midhali ni udhuru, ni hali ya kiafya ambayo sio nzuri anayo. Kwa hiyo swala yake peke yake ameambiwa la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa kwa uwezo Allah aliipa. Kwa hiyo wewe midhali hapa mwalimu Said Saka anatuambia watu kama hawa hawaruhusiwi kuswalisha. Yaani kama ni mfano mtu ambaye anakuwa na kifafa kifafa kila wakati, tunafahamu ugonjwa wa kifafa eh? Sawa. Yaani wewe hali yako ya kiafya sio nzuri, kwa hiyo ni bora sana zaidi usiingie katika nafasi kama hiyo, kwa sababu unaweza kuwa katika nafasi kama hiyo alafu ikawa ni matatizo tena, hali ikawa yani sio nzuri. Kwa hiyo walimu hawakuogelea sana katika mlango huyu, lakini walizungumzia masuala kama haya ambayo mtu lazima ayachunge na ili asiingie katika hali ya nyingine. Alafu mtu madhehebu peke yake ambayo yalipasisha mtu mwenye hali kama hiyo kuswalisha, pamoja na kuwa walipasisha lakini na karaha. Manake ikiwa kwamba ndio mtu amekosekana kabisa wa kuswalisha, lakini huyo wa hali kama hiyo ndio akapatikana peke yake, manake hapa hatuna choice. Sawa eh? Aliyepasisha hali hii ni Imam Malik. Madhehebu inaitwa madhhab al-Malikia, walipasisha kwamba hata huyo ambaye ana matatizo ya mikojo mikojo kumtoka au upepo upepo kumtoka, midhali kijijini hakuna wengine ambaye ana uwezo na ujuzi na hali kadhalika kuswalisha mtu huyo pia kadhalika amepasishwa, pamoja na karaha. Karaha maana yake ni kama yani we got no choice, hatuna la kufanya. Kwa hiyo watu hatuwezi kusema tuswali peke yetu, kila mmoja aswali peke yake, huyo anaruhusiwa kwa nini kuswalisha. Hili pointi nataka kina mama wanisikie vizuri sana, kwa sababu linawahusu peke yao kina mama. Pointi hii ni ya 14. Kina mama pote pale mlipo masikio inshallah. Mwalimu anatuambia Sayyid Sabiq, istihbabu imamatu almar'ati linnisa, pendekezo la mwanamama kuwa imamu. Pendekezo katika dini au kujuzisha au kupasisha mwanamama au mwanamke kuwa imamu, lakini kuwa imamu wa wakina nani? Wa wakina mama wenzake. Vizuri ndugu zangu Waislamu. Yani hapo watu wasijiulize masuala mengi. Vipi tena shekhe, yani pendekezo au kujuzisha mwanamama kuwa imamu? Naam, ndio, kuwa imamu kwa sharti awe imamu wa wakina mama wenzake. Nakumbuka hili jambo, hadithi inayothibitisha hili ni hadithi pekee yake inapokelewa pia na mama mmoja ambaye ni mama yetu sote, naye ni Bibi Aisha radhiyallahu anha. Yeye ndiye ambaye anapasisha na anapokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bibi Aisha anasema radhiyallahu anha, hadithi anasema faqad kanat Aisha, Aisha alikuwa radhiyallahu anha alikuwa ni imamu wa wakina mama. Kanat Aisha radhiyallahu anha ta'ummu an-nisaa wa taqifu ma'ahunna fi saffin wahid, alikuwa ni imamu wa wakina mama wenzake, lakini alikuwa anasimama nao katika safa moja. Ina maana hata kama kina mama ni mia, sio kusema eti mmoja kati yao anatangulia kama gisi kina baba tunafanya. Yule mama anasimama, maana ni safa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Imamu wao anasimama katikati yao katika ile ile safa, wala hatangulii. Yani yeye haendi mbele, anabaki pale katika safa yao. Wakanat Ummu Salama tafaluhu, na Ummu Salama moja miongoni mwa wake za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kadhalika alikuwa akifanya hayo. Waja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li ummi Waraqa ma'zanan laha wa amaraha an ta'umma ahli dariha fil fara'id, na Mtume akampasisha huyu mama anaitwa ni Ummu Waraqa, yani kuwa anasalisha watu wa nyumbani kwake.
Kwa hiyo kina mama, unachoombwa mama ni kwamba wakati baba ametoka na wewe uko nyumbani na watoto, ni vizuri kulikoni kuswali, yani kila mtu aswali kivyake nyumbani au mnyumba hiyo, ni bora sana zaidi mwanamama huyu aweze kuwaswalisha watoto na au imamu wao, na inakuwa ni jambo lizuri sana zaidi kama nafasi itapatikana insha Allah kuweza kutenda hivi. Kwa hiyo hilo ilikuwa ni pointi ya 14 na wala halina mapana sana zaidi, ni kwamba uwezekano au mashekhe walipasisha ya kwamba yani mwanamke anaweza akawa imamu wa wanawake wenzake. Kwa hiyo hadithi kwanza Bibi Aisha anatuhadithia kwamba alikuwa akiswalisha kina mama akisimama katikati yao na wanamfuata hadi mwisho wa swala yao. Tunaingia katika kipengele cha 15 ndugu zangu Waislamu, imamatu rajuli an-nisaa faqat, mwanaume mmoja waliobaki wote ni wanawake, atawaswalisha vipi? Ndio point muhimu sana. Umeingia fasi yani ka quartier, wewe ndio shekhe mwanaume peke yako, yani watu 300 wote ni wanawake, utawaswalisha kivipi? Sio mwalimu anatuambia. Hadithi inapokelewa na Ubay ibn Ka'b, jaa ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah amiltu al-laylata amalan qala ma huwa qala niswatun ma'i fi ad-dar qulna innaka taqra'u wa la naqra'u fasalli bina fasallaytu thamaniyan wal-witr fasakata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala fara'ayna sukutahu ridha. Huyu Ka'b ibn Malik, Ubay ibn Ka'b, samahani, Ubay ibn Ka'b siku moja hakwenda kuswalisha msikitini, aliswali nyumbani. Na swala hii aliyoswali nyumbani inaonekana ilikuwa ni swala ya tarawih. Akawasalisha rakaa nane, kisha akawasalisha witri, na aliyowaswalisha wote walikuwa kina mama peke yao. Kwa hiyo akataka kumwambia Mtume ili aone kama Mtume atamwambia ampe maelekezo, ungewaswalisha hivi, ingilikuwa ni hivi, ingilikuwa ni hivi. Lakini kubwa sana zaidi, Mtume hakumwambia jambo lolote. Na katika hadithi, wakati Mtume akiambiwa jambo akanyamaza kimya, hakufanya comment, hakuamrisha wala kukataza, ina maana hilo jambo linafanya linaswihi. Yani mwanaume mmoja anaweza akaswalisha kina mama peke yao, wala hamna ubaya, wala pasiji mtu akwambia bana, hapana, ni haramu, vipi mwanaume mmoja aende kuswalisha wanawake 300? Yani masuala hayo ikhtilaf, ni mchanganyiko huyu. Mchanganyiko na nani, shekhe wangu? Hata habari mjini. Yani yule bwana wewe, kitu kikubwa tunaombwa uwe tu mbali nao mita 2-3, kikubwa tu wasikie sauti yako, sawa na kisomo chako. Kwa sababu hawa kina mama, sababu walimbana Ubay ibn Ka'ab, walimwambia bwana, wewe ni msomaji mzuri, tunataka utuswalishe na sisi tusikie Qur'ani. Sasa kaona mna ubaya, hamna tatizo, hamna tatizo lolote. Ubay ibn Ka'ab akabaki akawaswalisha, alhamdulillah, na wakawa wamefurahi na kadhalika. Yani kama tumesema, swala za sunna, tarawihi, qiyamu laili, kuswali nyumbani vizuri sana zaidi kuliko kuswali msikitini yani. Haya. Na insha Allah nitamalizia tu na pointi hii ya 16 ambayo mwalimu anatuambia karahatu imamatul fasiq wal mubtadi'. Haya masuala Mwenyezi Mungu atujalie wote tuwe katika watu wa khair. Atuambia rawa al-Bukhari anna Ibn Umar kana yusalli khalf al-Hajjaj. Al-Hajjaj inasemekana ya kwamba Abdullah ibn Umar, yani mtoto wa Umar. Kwanza kabla sijaenda huko, hapa karahat imamati al-fasiq wal mubtadi', yani karaha ya kuswali mtu wa masuala ya bid'a bid'a, yani kuswali nyuma ya mtu wa masuala ya bid'a bid'a, au mtu mwenyewe ana sifa si nzuri. Ndio fikra yani, jaingia kwenye detail sawa. Yani subhanallah, Mwenyezi Mungu anisamehe, kuna nafasi nilienda kuswali, nimeenda, ilikuwa ni katika jamii ya Kikomoro huko, jamaa akiswalisha, kuna baadhi ya kina mama hawaswali, wanaswali, wanasema tutaswali manyumbani, lakini hawasemi kwa nini yani. Sasa katika wale wenye kuswali, yani mme yeye anamfuata yule imamu, lakini mke wake hamfuati yule imamu. Tuko tu sawa. Sasa mme akawa anashangaa kuona mke wake hamfuati yule imamu, akawa kila mara wakifika nyumbani, sasa wewe vipi? Uliswali? Mimi sikuswali.
Sasa vipo kuswali wakati unaswali tarawih unakuja pa nyumbani unaanza kuswali? Ambia ndio, na mimi yule jamaa anayeswalisha kwa kweli wakati niko na swali yani sina utulivu katika nafsi. Kulikoni kufanya concentration na kwa najifikiria mambo mengi sana ambayo yule jamaa ana tabia si nzuri bana. Sasa anakuwa na mashaka na swala yake, labda swala yake isiwi sahihi. Kumbukeni tulisema hadithi mtume anatuambia amelaaniwa mtu kuswalisha watu wenye hawampendi. Sio unaambia watu wanamtake mstaki mimi nitawaswalisha. Yani vita. Sio vita yani. Subhanallah. Sasa hapo nakuja swala kusema kwamba je, inaswihi kuswali nyuma ya mtu mwenye mashaka mashaka? Unasikia mjini wana huyu jamaa kazi yake ni kukatakata mitaa, anapita pita huku sijui wanawake sijui nini, usharati nini. Lakini anaonekana mjini labda ndio anakaujuzi. Sasa hapa sasa swali linakuja, huyu imamu utaswali nyuma yake kama vipi? Au unasikia bana eti anapiga pigaga ramli, anapigaza feleki feleki, sijui anainuaga mawe. Yana huyu mtu kama huyu akijulikana mjini, mimi anasikia tingo anapigaga uchawi usiku, tena anatembea kwenye ungo usiku. Ndio huyu mzee kweli mimi nitaswali naye? Sasa hapa tayari unaweza kuingia katika nini? Katika mashaka. Basi tusikie mwalimu anatuambia nini ili tumalize darasa inshallah. Zama za Abdullah ibn Umar, hizo zama palikuwa mtu anaitwa ni Hajjaj. Huyu mtu alikuwa anajulikana historia, ni mtu alikuwa anaua sana, ni mtu ni muuaji, alikuwa anaua sana. Sasa pamoja na kuwa alikuwa ni muuaji, lakini Abdullah ibn Umar alikuwa anafanya anaswali nyuma yake. Yaani ni kwamba Abdullah, unamfahamu Abdullah, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa zama za Hajjaji, manake hapa ni kusema kwamba Abdullah yani ameshakuwa ameshazeeka, ameshakuwa mtu mzima sana. Yani tunaita ni asru tabi'i tabi'in, yani asri za wale waliona maswahaba, watu ambao hawakumuona Mtume, kwa sababu Hajjaji hakumuona Mtume, ni watu walikuja baadaye waliona maswahaba tu, lakini hawakumuona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ndugu zangu Waislamu, hapa tunakwenda na pointi ya kwamba wewe kama Muislamu, ikiwa kwamba hapana masuala ya kushakia na dhana, tuko na Uislamu, hapana masuala ya kushakia na dhana, kama una uhakika kwamba huyu mtu hafai kuwa imamu, ni katika amana wa Uislamu. Ya ndugu zangu Waislamu, mimi sio kumteta wala sio kumsema, lakini mimi nadhani ya kwamba kwa ushahidi wa kibinafsi, sio ushahidi wa kuambiwa, huyu mtu hapaswi kuwa imamu. Tuko Waislamu, kwa sababu ni katika amana. Wewe hauwezi Allahumma illa kama uko na swali nyuma ya mtu na nafsi yako imetulia wala hauna wasiwasi naye, anayoyafanya ni siri yake na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Wala usiseme wewe mimi nasikia mjini watu wanasema, mimi nasikia mjini watu eti anapita pitaga sijui mara zero huko sijui hayo maswala anapitaga pitaga, wewe hauna ushahidi wa kujionea, ni ushahidi wa mashaka na dhana. Mwenyezi Mungu atuambia ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni, enyi mlioamini jiepusheni mengi sana katika dhana. Unaweza kumwazia mtu vibaya, kumbe si jinsi alivyo. Sawa eh? Kwa hiyo moja kwa moja hapa naingia ni swala kwamba mtu kwa kweli, kwa sababu kumbuka huyo imamu mwenyewe. Sasa imamu anapaswa kuwa ni mtu ambaye ni mcha Mungu, shaka wangu. Sasa wewe ukienda kuwa imamu eti unataka tu ile sifa na wewe unajua una mabaya yani moyoni. Kwanza ni kwamba sala za wale watu 500 uko unaswalisha, kama zitaenda vibaya zote zitaenda juu ya kichwa chako. Kwa hiyo si kweli? Kwa hiyo kuwa imamu lazima uwe na hii santima yake ya kwamba haya ni majukumu pia ninayachukua na Allah ataniuliza. Swala za hawa zikiwa vibaya mbele ya Allah ni mimi nitaulizwa na nitabidi nizilipe mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hapa tukaambiwa kwamba yani masuala kwamba eti sijui kama mshakasikia eti kuna imamu unakunywa pombe. Mshakasikia eti nasikia kuna imamu fulani eti ni mlevi. Hiyo imamu kama kweli ishakaonekana kuna kunywa pombe na anaweza kupiga zigzage barabarani, eti kwa kuna siku anakuja ni mzima anasalisha watu.
Wenye kuswalisha wote anawaswalisha, na maana hiyo wote swala yenu mnajua kama si sahihi na swala yenu haikubaliwi. Lazima mtu kama yule afanye asimamishwe, anasimamishwa, anatolewa katika nani sababu ya maimamu, yani moja kwa moja. Na katika upokeaji inasemekana anna rajulan amma qauman fabasaqa fi alqiblati wa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yanzuru ilayhi. Kuna mtu alisalisha watu, mtume kuna muona yule mtu alipokuwa anaswalisha akatema mate kuelekea kibla. Unafahamu misikiti ya zamani sio kama misikiti yetu ya leo, ilikuwa mfano tu ni mdeser, pako tu miti na nini, lakini ni michanga pembeni tu yani. Sawa, yule jamaa alikuwa anaswalisha akatema na mtume anamuona sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah la yusalli lakum, ka vizuri, la yusalli lakum na maana nahi, yani mtume akamwambia mtu kama huyu hapashi kuswalisha. Kwa sababu nini? Amesema tena kibla. Ya wewe kidogo unaswalisha Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kikoo kinakuja hata kama uko nje yani, hapana msikitini. Una kikoo alafu unasema mbele huko unaswalisha. Wewe ni imamu. Kawaida kama imamu kwanza, hii mara nyingi inatokea kama imamu lazima ukamshwara kadogo. Unatoa kamshwara unarudisha mfuko. Kwa sababu imamu lazima awe ni leader yani. Sasa wewe ukifanya hivyo unaonyesha picha nzuri au picha mbaya? Sio leadership sio nzuri yani. Mtu akatuambia kwamba la yusalli lakum fa arada ba'da dhalika an yusalli bihim. Ule jamaa baadaye nasikia katika hadithi inaonekana kwamba akataa kusalisha watu kwa nguvu. Mtume sallallahu alayhi wasallam famanauhu akhbaruhu biqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia na yule jamaa hawezi kuswalisha, wakamziwia, akataka mababu aswalishe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa habari ya kwamba yule mtu aliswalisha ile siku akasema kibla. Mtume akatwambia, akamwambia moja kwa moja, akamwambia ndiyo, nimetoa oda wewe usiswalishe. Mshona akamwambia kwa nini? Akamwambia innaka azaita Allah wa rasulahu, umemuudhi Allah na ukamuudhi bwana Mtume Muhammad. So kwa kufanya nini? Kusema kibla. Hey. Wewe imagine unasema msikitini. Msikitini hata kuna baadhi wako kuja mpaka msikitini. Lakini hayo yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiacha napita. Kwa ndugu zangu Waislamu, naamini kwa darasa la leo bila shaka tumepata faida mawili matatu, na hayo kama nimesema insha Allah tuyaweke moyoni, na haya yote ambayo tunaelekezana ni katika mambo ambayo labda mara nyingi sana ulikuwa uyasikii au labda ulikuwa unayajua lakini uyasahau. Kwa hiyo ni katika kukumbushana, na Allah tabaraka wa taala tunamuomba atujalie katika wale wenye kukumbuka na wanatenda insha Allah. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tena bado tuko na vipengele vyetu 24. Kwa hiyo tumekomea hapa katika kipengele cha 16, tukimwomba Allah tabaraka wa taala atujalie kuonana tena katika wiki itakayokuja au tuwe na darasa lingine insha Allah. Tutaanza katika kipengele cha 17, kipengele kizuri sana tena muhimu katika maisha yetu insha Allah, na katika ibada zetu za swala. Kwa hiyo insha Allah, Sheikh wangu Sheikh Umar, kama kuna yote yule ambaye ana swali lake lolote anaweza akaingia uwanjani, niko tayari insha Allah tuweze kuelekezana kusaidizana. Barakallahu fikum wa jazakumullahu kulla khairan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, Sheikh Umar.
Naam Sheikh Hussein, salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Naona nimefikia mwisho insha Allah, sijui kama kuna ndugu wana mawili matatu ya kuweza kujazia uwanjani wao insha Allah wanakaribishwa.
Insha Allah, insha Sheikh, jazakumullahu khairan. Naam ndugu zangu Waislamu, yote ambaye ana swali anakaribishwa kwa muda huu.
Wayakum insha Allah. Barakallahu.
Maswali yanakaribishwa kama kawaida ni kwamba unaweza kutumia namba zangu ambazo ni 202 262 5134, au unaweza kutumia pia saa mara mbili kwenye simu yako ukapata kuuliza swali lako insha Allah. Karibu.
Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibuni. Salamu wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni.
Tunawashukuru kila la kheri, Mungu awajalieni mzidi kutukumbusha na kutuongoza
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma amin.
Sio kuambia ni dua tu ya kuombea Mungu awajalie afya na kila lote vizuri inshallah.
Sote. Allahumma amin. Sote mama yangu, sote kabisa.
Na alhamdulillah mmetukumbusha mashallah. Kuna swali ni moja ambao umetuambia katika kipengele cha kina mama cha 14.
Naam. Naam.
Kweli ni kweli alhamdulillah, hayo tulikuwa tunayafahamu, lakini tunaomba tunauliza sasa, kuna swala za kusema katika sauti kubwa, kusoma yani sauti inasikilizana.
Naam. Mashaallah.
Tunaweza tukasoma na sisi kina mama kwa sauti ya kusikilizana au vipi? Inshallah tukumbushane.
Sawa kabisa. Barakallahu fiki. Yani nashukuru sana kwa swali lako kwa kweli, labda na mimi naweza kuwa nimepitiwa, lakini nashukuru sana na Allah akulipe kila kheri kwa kuweza kuleta swali hilo. Acha basi na mimi nifikishie ndugu zangu hapa walisikie, alafu tujibu kwa pamoja inshallah.
Inshallah.
Naam, ndugu zangu Waislamu, tuko na mama anauliza swali, anasema tumezungumzia kipengele cha 14, mashaallah, yani naona kuna ufuatiliaji mzuri sana. Tumezungumzia kwamba kina mama wanaposwali wote wanakuwa kwenye safa moja na imamu wao anakuwa katikati yao. Mama anauliza anasema, je, vipi katika swala za jahran kama swala ya alfajiri mfano, au swala ya maghribi au swala ya isha, je, na mwanamama huyu atasoma kwa sauti ya juu ama atasoma kwa sauti ya chini? Bila shaka mama, nikijibu swali lako la kwamba midhali itakuwa ni swala zile salatu jahria za kuinua sauti alfajiri au maghribi au al-ishai, hata kama ikiwa mfano, hata kama ni tarawih mfano, au ikiwa kama ni sala za usiku, masha Allah, mnakusanyika kina mama mnaswali pamoja na umoja wenu, yani umoja kati yenu imamu, hamna ubaya wowote kwa yule ambaye ni imamu kuinua sauti kadiri ya wale mliokuwa nao kusikia, wala hamna ubaya wowote.
Asante kabisa, mashallah, alhamdulillah.
Nafasi ambapo labda tu tumekatazwa mfano ni kwamba mfano nyinyi mnaswalia upangoni na labda kuna kina baba wako kwenye sebleni pale wanazungumza, alafu mwanamama ambaye anawaswalisha akawa anainua sauti ya hali ya juu mpaka huku kina baba wakawa wanaisikia. Yaani hapa ndipo kuna tatizo, kwa sababu sauti ile labda inaweza kuwafitini katika hali au nyingine, kwa sababu tumeumbwa tofauti. Kina mama sauti zao ni sauti nyororo sana, ziko kwa chini na huwa zinavutia haraka haraka. Yani moja kwa moja akaomba mwanamama yule ambaye anaswalisha sauti yake iwe ni kati kwa kati, kama jinsi mtu Allah ametuambia, yani wala tajhar bihi, yani wala tukhafid bihi, yani sauti yako isiwe ya juu sana wala isiwe ya chini sana, iwe ni sauti ya kati kwa kati, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama kama tunavyoambiwa na Bibi Aisha alikuwa ni mtu anapenda kila kitu kilichokuwa kati kwa kati. Kwa hiyo moja kwa moja sauti yako isomwe na mama wakusikie, na kama mko nyinyi peke yenu wala hakuna mwanaume ambaye yuko pembeni yenu, basi inua sauti, yani kiasi Allah atakuwezesha inshallah. Naam.
Lingine swali, salamu alaikum.
Karibu. Wa alaykum salam.
Umesema tunaweza tukasalisha jamaa nyumbani watoto.
Naam.
Je, katika watoto hao nyumbani tuko sisi pamoja watoto wanaume, wa kijana hajafikisha hajabaligh.
Naam.
Watoto lakini wanaume wana miaka 3, miaka 5, miaka 6.
Naam. Naam.
Unaweza ukawa imamu wewe mama yao au wewe bibi yao inshallah.
Sawa sawa. Naam, mama, nadhani ndio ilikuwa mada yangu ya kwanza kabisa katika kipengele cha 12. Nilizungumzia wale ambao uimamu wao unasihi, nikasema kijana aliye na ujuzi wa dini, hata kama ni mdogo, lakini au na ujuzi wa dini. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama hana ujuzi wa dini, ina maana uimamu wake unaweza ukabatilisha swala au ukaharibu swala kuto kujua. Kwa hiyo katika nafasi kama hii, wewe kama mama mzazi nyumbani, naam, ndio wewe ndiye imamu, unawaswalisha watoto nyumbani, midhali hawajabalighi, hawajajua hukumu za dini za katika, sana sana katika masuala ya tahara, basi wewe ndiye ambaye unakuwa imamu wao na unawaswalisha, na insha Allah yani swala hiyo inakuwa imekubaliwa moja kwa moja. Na nakumbushia jambo limoja kwa swali lako tu, kumbukeni ya kwamba kila mtoto ambaye anayeswali hajabalighi, basi hasanati na thawabu zote ambazo zinapatikana katika swala zake, kumbukeni ya kwamba ni fungo la mama na baba.
Mashallah.
Naam, thawabu ambazo watoto wanapata wanapokuwa wanaswali, hata kama hawajabalighi, thawabu zao hata katika khairati zozote watoto wanatenda, midhali hawajabalighi, kumbukeni ya kwamba fungo za khairati hizo, fungo za hasanati zote hizo zinaingia katika yani mizani ya mama na baba, kwa sababu wao ndio walianza kuwafunza watoto hao mpaka siku wale watoto watakuwa ni watu wazima, alafu watafunguliwa kitabu cha shari, cha kheri na shari, au watafunguliwa kitabu cha mema na mabaya moja kwa moja. Midhali watafikia umri huyo, basi kina mama sababu hizo na kina baba bado wanaandikiwa kwa matendo ya watoto zao inshallah.
Jazakallahu khairan.
Waiyakum. Nashukuru sana mama, Allah kulipe kila khair kwa sunna.
Amina, sisi wote baba.
Allahumma amin. Naam, Sheikh Omar, sijui kama una ujumbe wowote kupitia simu yani.
Naam Sheikh, nani bado sijapokea maswala yoyote upande wangu.
Sawa, basi nipe dakika moja labda niulize kina mama kina baba tuko nao hapa, tuone kama labda wana mawili matatu na tukafidika sote.
Okay, inshallah.
Inshallah. Naam ndugu Waislamu. Naam, karibu mashabab. Wa alaykum salaam. Naam. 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 Sawa sawa. Kawaida haijuzu wala haitojuzu. Samahani ndugu zangu Waislamu. Acha kwanza nilete swali ambalo limeulizwa. Swali ni hili, nimezungumzia kwamba mwanaume mmoja anaweza akaswalisha kina mama peke yao hata ni 300 400, lakini yeye mmoja akaswalisha, hamna ubaya wote. Swali linasema, mmoja katika kina mama anauliza, je, ikiwa kwamba huyo mwanaume ambaye ndiye peke yake hana ujuzi wowote katika dini, alafu wanao ujuzi ni hao hao kina mama, je, na yeye anaweza akaswali nyuma alafu mmoja katika kina mama akawa imamu akaswalisha? Najibu swali nasema hilo jambo katika dini ni marufuku, wala halipo wala haitowezekanaga mwanaume kufuata swala ya nani? Ya mwanamke. Tuko Waislamu? Naam, hilo katika dini halimo, na liliwahi kutokea, sijui kama ni Kanada, kama ni Marekani, kama ni nchi Ghana, kama ni nchi gani Ulaya huku, mwanamke alisalisha watu hao ilikuwa ni swala ya Ijumaa, alitoa khutba akasalisha watu, na tena hao watu wenyewe walikuwa wamekaa wamechanganya wanaume na wanawake kwenye safa moja. Hawa watu moja kwa moja, Shekhe Mwenyezi Mungu amlipe kila kheri, akasema wanaume na wanawake walioswali swala hiyo lazima waiswali tena, swala hiyo iko batilan bikulli maqais, yani katika njia nyingine swala hiyo haikubaliwi, kwa sababu imamu alikuwa nani? Alikuwa ni mwanamke. Ndugu zangu Waislamu, huyo mwanaume anaswali kivyake au anatafuta msikiti, anaenda kuswali msikitini, sawa eh? Na kama hana nafasi anaswali kivyake kwa elimu ndogo ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia. Lakini kina mama wanaswali peke yao, wanaongozana peke yao, na wana yani ombeana dua wao kwa wao. Ye anakuwa tena hahusiki moja kwa moja, hana nafasi katika hiyo nafasi, lazima atoke akaswali kivyake au yende msikitini kuswali jamaa. Kwa Waislamu, hayo ni maswala yani fiqhiyya usuliya, la jidala fihi wala hamna mjadala ndani yake kabisa. Naam, hadha billahi tawfiq. Karibu sana. Naam. Naam. Sawa kabisa. Swali linasema yule mwanaume mmoja ambaye yuko anaswalisha kina mama amesoma hizi swala za jaharia, mfano alfajiri au hata kama ni tarawih tuchukulie mfano, alafu katika kusoma akawa amesahau. Kama atasahau swala, nyinyi kina mama mna haki ya fani ya kumkumbusha. Na mnakumbuka tulisoma wiki iliyopita kina mama wakitaka kumkumbusha imamu katika sala wanafanya piga makofi, na kina baba wakitaka kumkumbusha imamu katika swala wanafanya nini? Wanafanya subhanallah. Swali liko wazi, sio sawa? Na katika hali kama hii mnaswalishwa na mwanaume amesahau, moja kwa moja lazima mpige makofi, na mkipiga makofi lazima ajue kwamba kuna kitu amezidisha au amepunguza, lazima azindukane. Ama kama yuko anasoma mfano bismillahir rahmanir rahim, araaita alladhi yukadhibu bidin, akaruka aya. Je, kina mama huku nyuma wanaweza wakamkosoa? Kina mama hamwezi mkamkosoa, mnasubiri mpaka amalize sala. Tuko na Islam. Akimaliza swala, yule ambaye Anayepewa majukumu kama msimamizi anaweza aidha akamkurubia na akamwambia, ya yule ambaye labda katika miaka ya mama anaweza kukurubia akamwambia, alafu na yule shekhe anaombwa atakaposwalisha tena basi sura ile anaweza kairejesha, alafu akakosoa pale ambapo alifanya nini, amekosea. Yani ni masuala ambayo yako wazi, na hapa tunachunga heshima ya nani? Heshima ya kina mama, Pacific interaction, kwa sababu anaweza akakosoa akakosea, na wewe ukamkosoa akakosea tena ukamkosoa, tukajikuta sasa tuko katika mazingira yangine. Kweli si kweli? Tuko katika mazingira yangine, pamoja na kuwa baadhi ya wale ambao wanarahisisha sana wanasema ya kwamba ni vizuri mwanamama huyu, yani hata kama yule shekhe atakuwa amekosea, yani mithali ni aya, kwa sababu kukosea usisahau katika swala. Twende katika masuala ya fiqh. Akiruka aya moja, je, kuruka kwake aya kutaharibisha swala? Hakutokuharibisha swala, lakini akipunguza au akazidisha, ameleta kitu katika swala hakimu. Hapa swala litaharibika. Ndio maana wewe unaomba kwa nini kumzindua kimakofi. Lakini kama ataacha aya ni mfano amesahau, yani Allahumma illa yuko anasoma, alafu anasoma bismillahir rahmanir rahim was-samaa'i dhatil buruj wal yawmil maw'ud, akakwama. Sasa akikaa kimya kwa sababu aya kufuatia imekosekana. Sasa amekaa kimya, labda yuko najifikiria ni huku hapa nakuletea mlango mwingine katika kumsegondea, kumsaidia kwa sauti ya chini sana, unaweza kufanya nini? Ukamsaidia, ukamfungulia, akaendelea. Pamoja na kuwa inasemekana kwamba mizali yupo katika hali kama hii, kama amesoma aya bila akakwama, sio lazima asubiri msaada wenu, anaweza kufanya akarukuu, kwa sababu kurukuu kwake hakujaribu swala. Kwa sababu tulikubaliana, kama nakumbuka, ukisoma suratul Fatiha peke yake inafanya inatosha. Yani katika rakaa zote nne, kama kuna swali uko na swali al-Isha, ukasoma bismillahir rahmanir rahim wala dhalin amin, ukasema Allahu akbar, ukarukuu, swala yako sahihi, wala hamna ubaya wote. Pamoja na kuwa kimafunzo na kifiqhi unaombwa kusoma suratul Fatiha peke yake wakati gani? Wakati wa zile rakaa mbili za mwisho peke yake. Ama hizi za mwanzo unaomba kusoma sura al-Fatiha na sura nyingine, hata kama angalau ni aya moja, sawa eh? Lakini moja kwa moja katika hali ndivyo unavyoona kusema kwamba hamna budi kina mama ya kumkumbusha, kwa sababu hata kama amekwama, anachoombwa anaomba kurukuu na kuendelea swala yake, na swala sahihi 100% wala hamna lolote wala chochote ndani yake. Wallahu a'la wa a'lam. Naam, karibu. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Ujuzi. Naam. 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 Swali linasema je, sharti ambazo zimezungumzia kwamba imamu au anayepasishwa kuwa imamu awe nazo ujuzi wa kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala, tunakusudia ujuzi wa usomaji wa kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala, pia katika kuhifadhi. Kama haya hayawezekani, tunazungumzia kwamba yani kwa uchache mtu huyo awe na ujuzi wa nini? Wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunazungumzia kwamba yani ikiwa wawili wote wana yani msawa mmoja, basi apasishwe yule ambaye alitangulia kuhama kutoka Maka kwenda wapi? Kwenda Madina. Na kama wote wako na huo uwezo, basi atangulizwe yule ambaye anamzidia mwenzake nini? Miaka au umri. Swali linasema, na katika kina mama sharti hiyo lazima iwepo? Naam, ndiyo hiyo sharti au masharti manne ili mwanamama huyo apasishwe kuswalisha, na yeye lazima awe na sharti, awe na masharti hayo. Lakini tunatizama nani ambaye angalau ana sura za kutosha. Kina mama labda mtakuwa mnajuana, sawa eh? Mnaweza mkasema na tunaona kama mfano labda huyu anaweza akaswalisha. Mara nyingi sana inatokea pakiwa mtu wa shekhe, wewe ndio mke wa shekhe, tafadhali, yani wewe ndio swalisha. Sio sharti yani mtu kwa sababu ni mke wa shekhe, sawa. Hapa tunazungumzia nini? Ujuzi katika masuala ya dini, katika masuala ya nini, ya fiqh yani, masha Allah. Lakini mfano kama kina mama wametazamana, yani inaonekana sisi wote ni sawa tu, lakini wakapendekeza kuto kutizama nini Kuto kutizama ujuzi. Kila mama wote wakapendekeza tunamtaka fulani au ndio nani imamu wetu. Sasa mna ubaya, midhali hakuna ambaye labda ana hali ya juu ya ujuzi. Kwa hiyo wakimpendekeza na mwanamama pia hamna ubaya wowote, unapita alhamdulillah, unaswalisha watu na swala makbula insha Allah, Mwenyezi Mungu atakubali swala hili. Umeshaona? Kwa hiyo kujibu swali la maisha ni kwamba mama uimamu mwanamke si sharti awe na zile sharti zote, na si lazima awe na ile masharti yote. Kama mfano mtu hayupo, mnaweza mkakubaliana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Kumbukeni tu pasiswalishi mtu ambaye watu hawako radhi naye, ndio lengo tu. Pasiswalishe mtu ambaye watu hawampendi, ilmradi tu paswalishe mtu ambaye sisi wote tunamridhia na tunaswali huku moyoni tuko na khushuu na hali ya kuwa tunajua insha Allah swala hii itakubaliwa. Wallahu a'la wa a'lam. Naam.
Lakini shehe, pakiwa mama huyo mwenyewe yuko na hizo sharti, hakuna kizenja anapasishwa automatically.
Naam. Bila shaka swali linasema, je, huyo mwanamama akiwa na masharti hayo, bila shaka ndiye ambaye anakuwa na kipaumbele na yeye ndiye ambaye anapewa nafasi ya mbele kuswalisha kama masharti hayo. Na wapo alhamdulillah, haimaanishi kwamba wapo, wapo tena wengi, na kuna kina mama Allah wazidishie elimu na wazidishie ujuzi, wana ujuzi na elimu wamejaaliwa na Allah tabarak wa taala hata zaidi ya kina baba. Kweli si kweli? Wapo kabisa, yani wapo, lakini ndio hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mipaka na ameweka sheria. Kwa hiyo yule mwanamama akipatikana katika kina mama, hamna mashaka yoyote, tafadhali mashkuratan, anapasishwa kabisa na hali ya kuwa ameshukuriwa, yeye ndiye ambaye aongoze swala. Lakini pamoja na hayo tunasema ya kwamba ni mapatano, lakini akipatikana huyo hamna mjadala ndani yake insha Allah. Jazakumullahu khairan. Naam. Naam Omar.
Naam Sheikh.
Ya, basi naona nimezidisha kamda kangu, acha nisimamie hapa insha Allah.
Insha Allah.
Hivyo hadi Allah kitujalia tena kwa mara nyingine wiki itakayokuja.
Naam, naam.
Kwa kweli tunatanguliza shukrani sana, na pia ninashukuru ndugu zangu ambao unanifuata, kina mama, na huwa kila siku ninasema kaka zangu, ndugu zangu, msio mnaona aibu kuuliza, kwa sababu dini ndio hivyo tena, tumeweka yani tumefunzwa ili tujue. Kwa hiyo hata isiwe ni hoja mbele ya Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwanza amjalie kila khair kwa kweli Sheikh wetu Sheikh Umar kwa juhudi ambazo anazifanya na harakati zote ambazo anasimamia pamoja na Sheikh Salum na Sheikh Salih, niliwahi kumpata siku moja. Allah akujalie kila khair na akupeni uwezo na nguvu wa kuweza kuweza kusimamia jambo hili. Na pia natoa shukrani dhati kwa wasikilizaji, ndugu, kaka na dada, baba na mama, Allah kulipeni kila khair kadhalika. Na alhamdulillah tuzidi kuombeana, Allah turahisishie katika yote ambayo tunayatenda. Na kumbukeni ndugu zangu Waislamu, bado tupo katika mlango wa as-sala katika ukurasa wa 169, na naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe uhai, yani vitabu hivi tuvisome hadi mwisho kama tutakuwa tumejaliwa uhai na tuweze kupata faida, na iwe labda ni njia miongoni mwa njia za Allah kuturahisishia kuweza kuingia peponi insha Allah. Amin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعم، شكرا شيخ عمر.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na sisi pia inshallah tunatoa shukrani zetu kwako Shekhe kwa kila mara kujitahidi kabisa na kutufikishia madarasa haya muhimu ya kuhusiana na fiqh sunna.
بارك الله فيك. نعم.
Kwa kweli Allah kujaza kila la kheri shekhe wetu. Na pia tunawashukuru ndugu zetu wasikilizaji ambao kila mara huwa wakitolea muda wao na kuja kupata madarasa haya. Basi sina mengi zaidi ya haya ila kuwatakieni tu jioni njema au siku mwema, na hadi wiki ijayo tena kunako majaliwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى. Naam, ndugu zangu Waislamu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد. لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولا تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ولقد صرفنا في القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. وربك الغفور ذو الرحمة، لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.